Kitu gani ambacho kipo sokoni. Muziki umebadilika.
Oh.
Kwa hiyo kwa sisi ambao tunajitafuta tunataka kutoka, lazima tutengeneze mziki sio kwa ajili ya wasanii wenzetu, kwa ajili ya wale wanaotusikiliza, mashabiki.
Ah.
Kwa hiyo tunajua tutengeneze aina gani ya mziki, story gani ambao watu wataipenda.
Mm.
Hata jinsia zote zinaweza zikausikiliza mziki, hasa ukizingatia tuna rap. Hadi ukubalike au mtu akusikia kuelewa una rap, inatakiwa kuna vitu kama hivyo uvizingatie na uviweke.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa mtu yote iwe kwenye show iwe wapi, akisikiliza tu rahisi kushawishika.
Ah, okay.
Yes.
Inakuwa ni rahisi sana.
Yeah.
Bana sawa, tumemwona ngoma imetengenezwa na chini ya studio gani umesema?
Producer ni Godi Piano, studio inaitwa Arnasi Record.
God Piano. Okay, sawa.
Yes.
God Piano lakini naye anaimba eh?
Yeah.
Okay, na ulikutana wapi na God Piano?
Kulipiana.
Si ni familia, tumeishi mtaa mmoja kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo tupo wote muda wote yani.
Okay.
Hapa hapa.
Kwa hiyo tutegemee project nyingine kutoka kwako na God Piano.
Yes, kuna project inaitwa Ndoto ambayo imeeleza hisia, nini ninachotamani.
Okay. Mm.
Yeah, na naweza labda nikawapa kitu kidogo hivi.
Ah, sawa, utakuja kutupa siku nyingine kwa sababu mko wengi hapa.
Yeah.
Unaonekana ungefaa uwe nani?
Sawa sawa.
Hivi wale wanaobigirigirigiri sana ni manani wale?
Nini unataka nini?
Big shout out sana kwako mwanangu, kuendelea pia kutusikiliza na kuja pia kufanya exclusive interview.
Yeah.
So ngoma zako utakuwa ukizisikiliza na zitakuwa zinaita hapa daily to
Yes.
Yeah, kabisa.
daily kupitia Bongo Flava.
Yes.
Kabisa.